Naam, sasa tuelekee kule kaunti ya Kilifi ambapo mzee wa miaka 51 Enos Amanya Ngala, ambaye pia ni mshukiwa katika mauaji ya Shakahola, ametoa ushahidi wake mbele ya mahakama ya Mombasa kuhusu matukio ya mashaka ya Shakahola, akisimulia jukumu lake katika kanisa la mhubiri tata Paul Mackenzie. Vilevile Enos ameelezea jinsi alivyowapoteza watoto wake sita kufuatia njaa katika makazi ya msitu huo.
Kesi inayoendelea ya mauaji Katika kesi inayoendelea ya mauaji tatanishi ya Shakahola, Mzee Enos Amanya Ngala ametoa ushuhuda wa kutisha kuhusu jukumu lake katika matukio yaliyosababisha vifo vya zaidi ya watu 400 katika mahakama ya Mombasa. Amesimulia pia jinsi alivyowapoteza wanawe sita baada ya kukabiliwa na njaa.
Mackenzie alikuja akasema alikuwa kwa bafu akiwa anaoga, akisikia sauti ikimwambia, "Mackenzie, ambia watu wako waanze kufunga, waanze na watoto wadogo, wafuatishe wanarika,
Wafuatishe wanarika.
wanarika, Yeah. Wafuatishe wamama, alafu wazee, alafu yeye ndiye atafunga mlango wa mwisho.
Akizungumza katika mahakama ya Mombasa mbele ya hakimu mkuu Alex Thuku, Amanya alieleza kuwa wanawake waliagizwa kuacha kunyonyesha huku watoto waliokaidi amri ya kufunga waliadhibiwa, huku yeye mwenyewe akisaidia kuchimba makaburi na kuongoza mazishi chini ya usimamizi wa mhubiri tata Paul Mackenzie.
Wengine walikuwa wanashughulika kule Bethlehemu na kule Sidoni na kule Tiro. Walikuwa area wale wako Galilaya, Samaria na Sikari, watu wachache wachache kiasi. Watu walifunga kweli kweli.
Walifunga kweli.
Waliingia kuingia, ikawa sasa hata kuzika Mackenzie hawezi hudhuria zote. Akawaambia sasa kile kitafanyika ama wamezidi sana, nyinyi ni kuomba tu na kufunika, kuchimba na kufunika. Sasa ikawa kwa sehemu zingine kuchimba ni ngumu, wakawa wanaangalia mahali kuna udongo mzuri, wanachimba kaburi moja kubwa, wanaweka watu watano, sita, nane, hata 10, hata 10 na kitu wanawekwa.
Amanya alisema kuwa alijiunga na kanisa la Good News International mnamo 2019 baada ya kuvutiwa na mafundisho yaliyopinga elimu, huduma za afya na desturi za kidini za kawaida ambayo yaliimarika zaidi wakati wa janga la corona.
Lakini muda si mwingi Mackenzie alipiga simu, yule alikuwa Malindi, alikuwa wapi? Akapiga simu kuambia wana security wa Galilaya, serikali inakuja kuangalia mili mahali watu wamezikwa. Kwa hivyo wale ambao wamezikwa area ya Mackenzie wafukuliwe, watolewe, waende kuzikwa kwingine. Na ule tulikuwa tunamuita Baba Esther ya kutoka Sikari, ya ndio tulisaidiana hiyo
Kufukua mwili.
Kufukua mili.
Wakati kesi ya Mackenzie ikiendelea katika mahakama ya Mombasa, swali linasalia iwapo haki itapatikana kwa familia zilizopoteza wapendwa wao katika maafa ya Shakahola. Tenkane Gunda, Runinga ya KU.